Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anasema chama hicho hakijatikisika kutokana na kuondoka kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Lawrence Masha kwa kuwa hakuwa na msaada wowote kwenye chama hicho. Akizungumza na gazeti la Nipashe kuhusu kuondoka kwa mwanachama huyo, Mbowe amesema chama hicho kinazidi kuimarika kwa kupokea wanachama wapya wengi, huku hivyo kuondoka kwa mtu mmoja tena asiyekuwa na msaada hakuwezi kuyumbisha chama hicho. Alikuwa hatusaidii chochote, kwani ulishawahi kumsikia anafanya chochote akiwa Chadema? Acha amfuate babu yake, acha aondoke zake, sisi hatujapoteza chochote, maana hata kwenye serikali iliyopita alipokuwa waziri alifanya nini? Alihoji Mbowe na kuongeza, angekuwa na msaada wangemkumbuka kwa kumpa kazi kama wenzake, lakini aliachwa kwa kuwa hawakuona umuhimu wa kumpa kazi. Sasa acha aendelee na biashara zake Uingereza, maana tunasikia kuwa amewekeza huko, alisema Mbowe. Masha alitangaza uamuzi wa kuondoka Chadema juzi kupitia taarifa iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii na kueleza kuwa aliamua kuondoka CCM mwaka 2015 na kujiunga na Chadema kwa kuamini kuwa atashiriki kukijenga chama hicho kikomae na kufikia hatua ya kuwa chama mbadala kifalsafa, kisera na kiuongozi. Amesema hata hivyo, uzoefu wake umeonyesha kuwa chama cha Chadema bado kina safari ndefu kisiasa kuwa chama mbadala kwa lengo la kuunda serikali imara na inayowajibika kwa wananchi. Wakati Masha akitangaza kuondoka Chadema juzi, alikuwa waziri wa maliasili na utalii katika serikali ya awamu ya 4 Lazaro Nyalandu alitangaza kuihama CCM na kutua Chadema wiki iliyopita, uamuzi ambao uliendana na hatua ya kutangaza kuachia nafasi ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Tafadhali hakikisha una subscribe, una like na comment Gilly Bonny Online TV.